Goli lolote na bado nilikuwa bado namtetea hapa, nafikiri unakumbuka.
Mechi 11.
Na kweli baada ya hapo alifanya kitu. Kwa hiyo kwa dakika hii mimi kweli kusema kumuongelea Mpanzu kwa udhaifu au uimara.
Kwa kiwango tu alichokionyesha siku ya jana.
Jana amecheza vizuri, amecheza vizuri ukweli. Kweli hajascore ila amecheza vizuri.
Lakini mwananchi mwenzio anakupinga.
Nakuuliza swali moja. Kwani Saido anakuja Tanzania katoka wapi?
Toka Ulaya.
Katoka Ulaya, si ndio? Wamemkataa, si ndio? Mpanzu anakuja Simba katoka wapi?
Katoka AS Vita.
Alienda wapi kufanya majaribio?
Alienda Genk Ulaya.
Genk iko wapi? Wamemfanyaje? Wamemfanyaje?
Kilichotokea sijui kwa sababu sikuwepo katika yale majaribio.
Simba hujui. Afika Simba hadi wewe hujui. Ana hadi anatoka kule afika Simba hujui.
Kwani wewe unajua aliambiwa nini?
Sio kuambiwa nini wamemkataa, sio kuambiwa nini maana kwa ndio maana wamekwambia naenda huko.
Walikwambia kama amemkataa?
Angekuwa wamemkubali angebaki kule. Kwa hiyo hao wote walitoka Ulaya, ndio maana nakwambia yule Mpanzu ni Saido mpya wa Simba.
Tuhamie katika mechi ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 3-1. TP Englebert Mazembe, shida iko wapi?
Mfikishie mama salamu zangu.
Mama nani?
Mama Samia. Zile milioni 15 ongeze tena 15. Lile goli la ule mtoto ule. Yaani lidabu. Lile goli la Mzize lidabu.
Ile kufurahisha.
Sio kulipa milioni 5 lile. Lile sio kutoa milioni 5. Mama toa milioni 15 kwa lile goli.
Lile goli peke yake milioni 15.
Goli la peke yake la Mzize milioni 15.
15 nyingine ndio ije sema magoli ya mama.
15 mangine ndo kwa ajili ya mama.
Ni wananchi mnajeuri mkishinda.
Sio jeuri, acha nikwambie brother kitu kimoja. Sisi sio jeuri. Sisi tumezaliwa katika timu yetu ili tushinde. Na ndio maana nakwambia kitu kimoja, sisi ukituletea kingebengebe sisi tutakupiga mara nyingi ili tukikutana nawe tukuulize tumekufunga mara ngapi?
Kwani TP alileta ngebegebe?
Sasa tumekutana mara 6 brother ule.
Amesemaje?
Tumempiga nani?
Alileta ngebengebe gani?
TP Mazembe. Sasa kwa kuja tutania hapa. Anakuja hapa anatusumbua sumbua na kina ulimwengu. Wewe umesahau tunavunja mageti anaenda kula atupiga goli la faulo la kizembe zembe. Sasa ndo tunamwambia sasa hivi TP Mazembe yule pale wanaosema kwamba ana wachezaji wadogo. Hata akienda kusajili nani Ulaya, TP Mazembe tukikutana naye sasa tunamfunga.
Don Bosco.
Ndio maana sio TP Mazembe timu ambayo tunayofunga mara nyingi.
Nikipata.
Hata ukienda kuchukua mchezaji Colombia, sasa tunakufunga. Hata hapa Tanzania ukiona timu ambayo unaona wewe una kingebengebe, kachukua mchezaji nchi yote, dunia yote walikuja na Brazil tukawafunga hapa hapa. Wa Brazil waliwachukua Brazil unajua kwa kiwango vya mpira, tuliwafunga hapa hapa.
Hiyo ndio Young Africans.
Ndio Yanga Afrika. Yaani wewe ukitaka kucheza na Yanga, wewe acha kimdomo, akaka mdomo achana nako.
Kamdomo kaache.
Acha.
Wewe ingia uwanjani.
Ukileta kamdomo
Ikiwezekana ingia kwa kulia unaweza kupata matokeo.
Tunaweza kuachia wao na kusamehe.
Young Africans sasa hivi wana alama 4 katika kundi lao. Wanakwea mpaka nafasi ya 3. Unaiona nafasi ya Yanga kutinga katika hatua ya robo finali?
Kwani wewe